Mada ninayowasilisha inahusu zile R4 za Mheshimiwa Rais. Nilipewa title yake ilikuwa inasema President Samia's 4 R's Philosophical Strategy: How Media Cannot Only Popularize It but Also Create Awareness for More Intervention from Other Stakeholders to Pick It Up. Kwa Kiswahili, mkakati wa kifalsafa wa R4 za Rais Samia. Je, vyombo vya habari vinawezaje si tu kuhamasisha bali pia kusaidia ufahamu kwa ajili ya ushiriki zaidi wa wadau ili falsafa hii ieleweke vema? Kwanza labda tuanze kwa kuangalia tunapozungumzia mkakati wa kifalsafa au philosophical strategy, tunazungumzia nini? Kwa wale ambao ni wapenzi wa mpira wa miguu kwa mfano, utasikia kwamba huwa inazungumzwa, inasema kwamba timu fulani inatumia falsafa fulani. Kwa mfano, nakwambia Wareno wanatumia falsafa ya kucheza mpira kwa kujilinda. Indonesia wana shule za watoto kwa ajili ya mchezo wa soka, na wao wanasema kwamba katika shule hizo wanatumia falsafa ya soka ya Wabrazil, kwamba inasema mtoto aupende mchezo na afurahie kila kipindi cha mazoezi. Wanasema hiyo inasaidia kuhamasisha watoto waupende mchezo wa mpira. Kwa hiyo ingawa neno falsafa au philosophy linasikika kianazuoni sana, linasikika kama neno la vyuo vikuu vikuu sana, lakini kumbe kuna wakati linaweza kuwa linatumika kwenye mambo mengine ambayo ni ya kawaida. Nikibaki hapo hapo, nimechagua mchezo wa mpira kwa sababu sio tu kwamba ni mchezo maarufu, lakini utasaidia kulishusha ili neno kutoka kwenye anga za juu za maktaba na maprofesa na kuja katika hali ya kawaida. Hapa nchini kuna timu moja ambayo ilikuwa inaelezwa kwamba hata inapotafuta kocha inatafuta kocha ambaye anaendana na falsafa yake ya mpira, na ikicheza mpira walikuwa wanaita, inacheza mpira wanaita pira biliani, kwamba kumbe unapozungumzia falsafa si lazima liwe jambo kubwa la kutisha sana. Inaweza ikawa ni nadharia au mwongozo fulani, a guiding principle kwa ajili ya kutengeneza mwenendo au tabia fulani. Simply a theory or an attitude that acts as a guiding principle for behavior. Kwa hiyo ukizungumzia philosophy au falsafa si jambo kubwa, lakini kile kitu ambacho kinakusaidia uweze kufanya jambo fulani. Kwa hiyo viongozi duniani huwa wanakuwa na vitu vingi, wana sera, wana itikadi zao, wana mikakati, lakini pia huwa wanakuwa na falsafa kwa mfano. Na si lazima kila kiongozi aitangaze falsafa yake au tuijue. Kwa nini? Kwa sababu inaweza ikawa ni falsafa iliyo wazi, yani explicit, au iliyojificha, yani implicit one. Kwa hiyo anaweza kiongozi asiitangaze, lakini watu tukaijua. Lakini wakati mwingine viongozi wanapokuwa, kwa mfano wakati ule miaka ya 60 na 70, viongozi wa bara letu la Afrika walikuwa wakishikiza sana uongozi wao katika itikadi. Kwa hiyo wanavuka kwenye falsafa wanakwenda mpaka kwenye itikadi. Kwa hiyo utasikia kwa mfano Rais Kenneth Kaunda wa Zambia alikuwa ana itikadi ya ubinadamu. Rais Milton Obote wa Uganda kwa mfano alikuwa na kitu anaita kama vile ni kanuni za mwananchi wa kawaida, Common Man Charter. Tanzania tulikuwa na rais wetu Julius Nyerere alikuwa na ujamaa na kujitegemea. Kuna nchi ilikuwa inaitwa Libya, ilikuwa na rais anaitwa Gaddafi.
Gaddafi aliandika msahafu wake wa ujamaa, aliita ujamaa wa Kiarabu. Kale kamsahafu alikuwa anaitwa Green Book, kitabu cha kijani. Na alikuwa anakaamini, aliweka vitu vingi sana. Alikuwa ni mtu mwenye fikra. Siku moja alikwenda Msumbiji baada ya Msumbiji kupata uhuru. Sasa wale watu wa Msumbiji alivyoondoka mpaka walipata msemo. Kila walichokuwa wakimwambia Gaddafi alikuwa anawajibu, anaambia hiyo imo kwenye kitabu cha kijani. Unajua uchumi unafanywa hivi, unajua sisi tuna bahari, tunataka tufanye hivi, anaambia kwenye kitabu cha kijani hiyo imo hiyo. Elimu huwa tuna hivi, anaambia kwenye kitabu cha kijani hiyo imo. Kwa hiyo viongozi wetu hawa wakati mwingine wanaweza kusema, wanaweza kuandika, wanaweza kutoa vitu kama hivyo Green Book ya Gaddafi, lakini mwisho wa siku kiukweli kabisa hata kiongozi ambaye hajasema anaweza akawa ameamua kwamba falsafa yake ni kuto kusema lolote, lakini mwisho wa siku kuna kitu kinamuongoza kwenye kufanya kazi yake. Kwa hiyo utasikia kwamba anakuambia kiongozi anakuambia mimi napenda niwatetee wanyonge, au mwingine atakwambia mimi napenda nijenge nchi ambayo watu wanashindana kibiashara na kadhalika. Kwa hiyo rais wetu wakati fulani kwa mara ya kwanza alizungumza hili jambo, alikuwa mjini Washington akiwa kwenye ziara na akakutana na Watanzania na akazungumzia R4. Hizi R4 alizozungumzia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni reconciliation, alafu resilience, reforms na rebuild. Maneno haya manne kwa Kiswahili, neno reconciliation kuna ambao wamekubali kwamba linamaanisha upatanisho na wengine wamesema maridhiano, na ukiangalia yote yanakwenda vizuri. Resilience, ustahimilivu; reforms, mageuzi; rebuild ni ujenzi mpya au kujenga upya. Yote ni maneno ambayo wataalamu wa lugha wanakuambia ni nomino. Kwa hiyo maana yake unaweza ukayajadili kama msamiati, lakini unaweza kuyajadili pia kama dhana, na hayapaswi kuwa magumu sana, ni maneno ya kawaida: upatanisho au maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Tunazungumzia taifa. Lakini kwa kuwa hatujatumia sana muda kama sekta ya habari kuyaangalia haya, sekta ya habari ndio ambayo inafanya moja ya majukumu ni kutoa elimu kwa umma, kwamba viongozi wanaweza kuzungumza jambo wananchi wasilipate au wakalipata nusu, lakini vyombo vya habari vikafika vikalichukua jambo hilo vikalifikisha mahali pakubwa. Huwa najaribu kurejea maoni ya muhariri aliyoandika Mwalimu Nyerere mwaka 70. Mwaka 70 gazeti la Tanganyika Standard lilitaifishwa na serikali. Lilikuwa likimilikiwa na kampuni ya Waingereza, serikali ikasema inalichukua hilo gazeti. Na halikuwa jambo la ajabu kwa sababu kuanzia mwaka 67 serikali ilikuwa imeanza kutaifisha kampuni mbalimbali. Kwa hiyo ikafika mwaka 70 wakalichukua hilo gazeti na akateuliwa mama mmoja, mama aliyekuwa na asili ya Kihindi lakini akiwa ni mtu wa Afrika Kusini ambaye baada ya kutoka masomoni alikuja Tanzania akiwa ni mpigania uhuru, akawa mhariri mkuu wa kwanza. Mwaka 72 gazeti la The Standard likaunganishwa na gazeti jingine la The Nationalist lililokuwa linamilikiwa na chama cha TANU kilichokuwa kinaongoza kikiwa chama pekee wakati huo, na ndio likazaliwa gazeti la Daily News ya leo. Gazeti la The Nationalist kuanzia mwaka 66 lilikuwa likiongozwa na mhariri mkuu aliyekuwa akiitwa Benjamin William Mkapa. Kwa mwaka 72 yule mama wa Kihindi akatoa kwenye gazeti la The Standard na Mkapa akaanzisha gazeti lenye jina jipya Daily News kwa kuunganisha magazeti mawili, The Nationalist na The Standard. Sasa hiyo ilikuwa mwaka 72. Kwa kumalizia tu hicho kipande, mwaka 74 alitoka akaenda kuwa mwandishi wa habari wa Rais Nyerere, alafu mwaka 76 akaja kuanzisha shirika la habari Tanzania. Huyo alikuwa Mkapa. Lakini nilichotaka kusema ni maoni ya mhariri ya kwanza kwenye gazeti likiwa linamilikiwa na serikali, ambapo mwalimu alizungumzia nguvu za vyombo vya habari katika kuelimisha umma, na wakati ule akizungumzia kuhusu itikadi ya ujamaa na kujitegemea.
Na akasema vyombo vya habari vinapaswa kufichua maovu yanayofanywa na viongozi ambao hawataki kuelewa nchi inakwenda wapi, na akaeleza vizuri sana, ambao mnatembelea maktaba mnaweza kupata siku moja mkayasoma. Kimsingi alikuwa ameandika hiyo gazeti akiwa kama editor in chief, sio chief editor bali editor in chief. Kwa hiyo tukija kwenye kuangalia hilo sasa kwamba vyombo vya habari tuna wajibu huo, neno reconciliation tunapolizungumzia tunazungumzia kitendo cha pande mbili ambazo zimetofautiana zinapofika mahali zikaridhia kwenda na njia moja baada ya kuwa zipo katika njia mbili tofauti. Na ndiyo tunapata kitenzi cha kuridhia na nomino ya maridhiano. Lakini pia unaweza ukasema kwamba kama kulikuwa na mgogoro, watu wametofautiana, wamekwaruzana, watakaporejea kwenye hali yao ya urafiki watakuwa wamefanya kitu kinaitwa upatanisho. Ndio maana maneno yote mawili haya tofautiana kabla hazijawa pamoja au zilikuwa pamoja zikatofautiana, sasa zimekuja pamoja. Kwa namna yoyote vile tu tunazungumzia watu ambao sasa wamerudi kwenye barabara ya pamoja. Neno maridhiano au upatanisho, reconciliation, dhana ya kwanza katika falsafa ya rais wetu. Lakini je, tujiulize kwa nini rais aliamua kulileta hilo neno? Hivi ina maana Tanzania kuna tatizo la maridhiano? Kutegemeana na unalielezea namna hilo jambo hilo vipi, unaweza ukasema. Kwa mfano miaka zaidi ya 10 mwanafunzi mmoja wa mambo ya siasa katika chuo kikuu cha Georgetown Marekani aliandika pepa yake ya utafiti. Unaweza kwenda Google ukaipata. Ilikuwa inasema ukiweka tu what went right in Tanzania. Alichokuwa anajaribu kukiangalia ni kwamba ni kwa nini zile sifa za kitaalamu za nchi kuingia katika migogoro ukiziorodhesha, Tanzania inabeba karibu zote, alafu haina migogoro. Na akazitaja, sio pepa ndefu sana, unaweza kuingia kwenye Google tukitoka hapo kwenye simu utaiona. What went right Tanzania. Mwanafunzi wa Georgetown, ni chuo kikuu kiko katika jiji la Washington. Akaelezea hivyo akishangaa. Mwishowe alikuwa akijaribu, alirejea akisema kwamba mwanzilishi wa taifa hili aliweka misingi ambayo ilifanya taifa liwe imara lisitetereke kama ambavyo tunashuhudia pengine kwenye mataifa mengine. Je, kwa hiyo hatuna watu wanaokwaruzana? Wapo. Ukisoma tafiti za mambo ya migogoro utakuta kwamba wakulima na wafugaji kwenye nchi yetu kuanzia miaka ya 50 katika eneo moja maarufu sana kwa vurugu hizo inaitwa Kilosa, wilaya ya Kilosa. Wilaya ya Kilosa ni wilaya kubwa sana. Wakati fulani ikagawanywa ikatoka wilaya ya Gairo. Hivi hivi ilivyo tu inauzidi mkoa wa Kilimanjaro kidogo. Toka miaka ya 50 ni wilaya yenye migogoro ya ardhi, wakulima na wafugaji. Ni tatizo ambalo tunalijua vizuri tu. Ukiongea na wakuu wa wilaya wengi watakwambia, wa maeneo yenye wakulima na wafugaji, wanakwambia kazi kubwa wanaoifanya ni kutatua migogoro. Kwa hiyo migogoro ipo, lakini lipo kundi jingine ambalo linaweza likawa pia nalo linaleta migogoro katika nchi. Kuna watu ambao si kundi fulani linaleta, ila kuna pande mbili zinatofautiana. Serikali za mitaa, unapozungumzia halmashauri za miji, za wilaya na kadhalika, ziko za aina nne hizo, na wamachinga. Ni shughuli ambayo haiishi. Yaani hata hapa Dar es Salaam ukienda Mbagala sasa hivi jioni, ukienda barabara zile za leni mbili huku mbili, wanakata moja, wanaweka vitu pale, samaki, nyanya pale, unakuta mchicha, karanga, mahindi yanachomwa, mengine yanachemshwa. Na wale watu wa halmashauri wanaweza wakaleta askari wao pale wasifanikiwe kuwatoa. Hizi ni pande mbili zimetofautiana hizi. Kuna watu wanasema mimi natafuta riziki, kuna watu wanasema kwamba mnavunja sheria. Vipi kuhusu bodaboda na trafiki? Bodaboda na trafiki ni mgogoro mmoja ambao mimi napendeka kutolea mfano kati ya migogoro ambapo kuna ile kanuni inasema hivi, if you can't beat them, join them. Kama watu wanakushinda kuwazuia kupambana nao, inawezekana, basi wewe jiunge nao tu. Ukiona kwenye trafiki, kwenye taa za barabarani, Bodaboda akipita nyekundu trafiki hangaike, anaona isiwe tabu hii. Anaachana naye tu. Alishamshinda. Lakini pia tunafahamu kwamba katika siasa kuna wakati unakuta vijana kutoka upinzani, vijana kutoka chama tawala, nitapiga tu mdomo, inayo imegoma. Wanavutana mpaka wanapigana. Hii ni mifano michache. Tukirejea anachokizungumzia rais wetu katika falsafa yake, anasema tujenge tabia ya maridhiano. Yanaweza kawa makundi mengine mengi tukaendelea kuyaweka na katika ngazi zake mbalimbali, lakini tunajenga tabia ya maridhiano. Na Watanzania ifanikiwe. Na Watanzania ni wazuri sana kwenye mambo haya, kwa sababu Watanzania hata ugomvi ukiwa mkubwa namna gani, baadaye unakuwa utani tu. Mtu atataniwa, mtu sijui kafungwa goli ngapi, watu wameweka bango. Baada ya muda mwingine naye kapigwa tatu, wameweka bango tena. Watanzania huwa anasemaga rais wetu mstaafu Jakaya Kikwete kwamba Watanzania wanaweza kugeuza jambo lolote lile likawa utani. Jambo limeumiza watu. Kuna vitu mpaka huwa vilitupotezea watu, wakapoteza watu maisha, lakini baada ya muda Mwenyezi Mungu alitujalia wanadamu tunakwenda tunapungua hivi, machungu yanapungua. Alafu Watanzania wanaingiza utani. Ule msemo wa kuchomoa betri, mnakumbuka ulitokea wapi? Msemo wa kuchomoa betri ni ajali ya moto iliyotokea, kuna ya Morogoro na kuna iliyotokea Mbeya. Lori la mafuta limepinduka, watu wanafikiria wakachukua mafuta, kuna mtu anaanza kuchukua betri. Anakwenda kuchomoa betri, zinatoka cheche, kumbe ni petroli, linatoka balaa kubwa. Lakini Watanzania tunameza maumivu, baadaye inageuka kuwa utani, shughuli imekwisha. Kila kitu kinachotokea Watanzania utakuta na wataandika kwenye bodaboda au kwenye daladala na shughuli itakuwa imekwisha. Ngoja ili tuende na hii vizuri pamoja. Lakini tulikuwa tumeanza hapo, nikaja nikazungumzia kwa Kiswahili tunasema nini, alafu nikawa natoa mifano ya kulilainisha neno falsafa, tukaja kwenye kuyataja maneno haya kwa Kiswahili na kuyaelezea moja moja, na sasa tunajaribu kuangalia mifano ya purukushani zinazokuweza kuwepo katika nchi yetu na zikahitaji maridhiano. Na mojawapo maarufu sana ni kati ya wenyeji na wawekezaji. Na hii wawekezaji mara nyingi huwa tunafikiri ni wawekezaji wa nje, lakini kiukweli hata wawekezaji wa ndani. Kuna rafiki yangu mmoja yuko kwenye shirika la kimataifa, amenunua shamba kubwa sana mahali fulani nchini. Siku moja anapigiwa simu na mwanakijiji, anaambiwa, bwana, kikao kimeisha leo, kimeamua kupora shamba lako. Yule bwana akarudi hapa amechanganyikiwa kabisa, ana hati, ana kila kitu, lakini tu ni kwamba kuna kitu wananchi hawakuridhika, wakasema hii bwana tuchukue hii. Kwa hiyo akaja kufuata taratibu za kiserikali ili kuokoa mali yake. Hiyo migogoro ipo. Ukienda kwenye maeneo ya machimbo, ukienda kama Tarime kule wilaya Tarime kwenye eneo la Nyamongo, sasa hivi imepungua. Kuna siku wananchi 1000, miaka kama 10 imeshapita, 12 labda, walivamia mgodi kwa sababu kuna kitu hawajaridhika nacho. Huu mgodi umekuja hapo umetunyang'anya riziki zetu. Watu 1000 ni sawa mliopitia JKT mnakumbuka, ni bataliani nzima hiyo ambayo inatakiwa uongozwe na meja au kanali. Walijikusanya wale Wakuria wale wakaenda kuvamia pale, piga mawe, vurugu tupu pale zikatokea. Kwa hiyo nchi yetu ni nchi yenye utulivu na yenye amani, lakini vipo vijitu vijitu vitu hapa na pale, na ndio maana rais wetu akaiweka hiyo R ya reconciliation. Resilience. Huu ni ustahimilivu, ni uwezo wa kuvumilia au kuchomoka kwenye matatizo baada yanapokuwa yametokea, ugumu fulani unapokuwa umetokea, ustahimilivu. Nakumbuka tulipokuwa shule tukisoma shule wanafunzi tulikuwa na watu wana ustahimilivu wa kupigwa bakora. Pigwa bakora hata 5 10, hali anaondoka zake tu. Wengine hatukuwa sana maarufu. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Juma Kitambulio, namkumbuka sana, alikuwa anapenda sana Yanga huyu. Siku moja Wachezaji wa Yanga walikwenda nchi jirani wakaiba mashati, wakaandika kwenye gazeti yeye mpaka machozi yalimtoka. Sasa siku hiyo tumechelewa kidogo tu, kidogo tumechelewa asubuhi, lakini umefagia, umefanya kazi zote, umeenda mstarini. Bwana akaja mwalimu wa zamu anapiga bakora huyo. Yule bwana tukatizamana hivi, kumbe wote tulikuwa tunawaza jambo moja tu. Yule mwalimu alisikia ki, tushafungua dirisha tumeruka nje, tumeona hii isiwe shida bwana. Bakora zote hizi tulikuwa hatuna ustahimilivu. Lakini wanafunzi wengine walikuwa wastahimilivu, walipigwa bakora wakalia, baada kama dakika 10 hivi wameshatulia. Kwa hiyo kuna haja ya Watanzania kuwa na uwezo wa kuvumilia changamoto au pale inapotokea hali ngumu kuweza kuchomoka wakiwa kama mtu mmoja mmoja, familia, kikundi, jumuiya fulani, kijiji labda, na pengine katika kiwango cha taifa. Tumewahi kuvumilia mambo kama taifa kwa kiwango ambacho kilikuwa kinastahili pongezi. Utakumbuka mwaka 78 na 79 nchi yetu ikiwa imefululiza kupambana katika vita za ukombozi kusini mwa Afrika kadha wa kadha, ghafla na tukiwa tumekaribia kuwasaidia wa Zimbabwe na wa Namibia kupata uhuru wao, tukajikuta tumevamiwa na Nduli Idi Amin na nchi yetu ikaingia kupigana. Vita ni kitu cha gharama sana. Tulipomaliza ile vita, namkumbuka Mwalimu Nyerere alisema hivi, anatangaza miezi 18 ya kujifunga mkanda. Ile miezi 18 ilikuja utani kwamba iligeuka ikawa miaka 18. Lakini Watanzania hukukuta watu wanaandamana, mambo yanatokea ya ajabu, vurugu mechi kama ambavyo unaweza kukuta sehemu nyingine. Kwa hakika Watanzania hii sifa huwa ipo, lakini rais wetu bado akaiweka. Kwa nini? Kwa sababu yapo mambo ambayo yanaweza yakatokea, tofauti za kijamii, kitamaduni na kiuchumi zinaweza zikatokea na zikaweka katika maswali au mashaka uwezo wetu wa kuvumilia. Na ndio maana kuna wakati vimewahi kutokea vitu ambavyo havina hata sababu, watu wakazozana, wakapigishana kelele, afu mambo yakaisha. Kuna wakati kama mtakumbuka, kuna kamanda wa polisi mmoja alisema watu watafanya nini? Alisema wataumia sana, alisema watalia sana. Alisema watapata tabu sana watu watakao tuletea fujo. Kulikuwa kwamba kuna mtu amekosa ustahimilivu katika jambo, na hii inakuwa hasa inapokuja tofauti za kisiasa, watu wanatukanana, watu wanapigana, ustahimilivu unakuwa umetikisika. Unaweza pia ukatokea katika migogoro mbalimbali. Unaweza ukatokea pia ustahimilivu tukabanwa na jambo ambalo ni si la kwetu kabisa, lakini limetoka huko kwenye dunia nyingine huko. Mfano mzuri wa jambo la karibuni lilotusumbua ilikuwa ugonjwa wa Uviko 19. Uviko 19 ulipokuja ulitikisa kila taifa kwa namna yake. Na Watanzania tukapata bahati kwamba tulikuwa na kiongozi ambaye alichukua msimamo ambao ulitoa kaahueni fulani, kwa sababu shida ile ilikuja, kuna shida ya kuumwa alafu kufungiwa ndani, inaingia tatizo la kiuchumi. Kwa hiyo Watanzania tukapita salama, na ule ustahimilivu ule wa Kitanzania na mambo yalivyo na nini, ilipopita ile pilika pilika ya ule ugonjwa, ungeweza kabisa kuona kwamba hapa kulikuwa na taifa la watu ambao ni wastahimilivu, wamevumilia changamoto ambayo inatikisa dunia nzima, na hatimaye tumepoteza baadhi ya watu wapendwa wetu, lakini hatimaye tukaja tukasimama, na tukasimama haraka sana, kiasi kwamba ule mwanguko wa kiuchumi uliozipata nchi nyingi zingine zikaenda mpaka kwenye ukuaji ambao ni hasi. Tanzania hatukufika hata 2% na haraka tukawa tumerudi kwenye 4 na kuelekea kwenye 5. Lakini pia kuna masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, tabia nchi, mazingira. Ni mambo ambayo yanaweza yakalifanya taifa au jamii ya watu iingie katika mtihani mkubwa ambapo dawa yake pekee ni ustahimilivu. Kwa hiyo rais wetu alipoiweka hii alilijua hilo. Kuna wakati Dawa ya tatizo itakuwa ni kustahimili, kuwa na ustahimilivu. Mageuzi. Mageuzi neno tunalifahamu tu vizuri. Pale yanapokuja mabadiliko, na hata wengine katika neno reforms wanapozungumzia R4 za rais wetu wanapenda kutumia neno mabadiliko. Mabadiliko yanapokuwa yametokea na yanapokuwa katika maeneo mbalimbali na sekta mbalimbali, lakini tunapozungumzia taifa ni yale mabadiliko ambayo yanakuwa na maslahi kwa taifa letu na sio mabadiliko ambayo yanaleta matatizo. Reforms tunazungumzia mabadiliko ambayo yanakuja na matokeo chanya. Je, tunayo? Kuna reforms ambazo zinaendelea katika nchi yetu, na ukiziangalia hizi reforms au haya mageuzi yanarudi pale kwenye uongozi wa rais wetu. Moja, kwa mfano, baada ya kuwa amechukua mamlaka ya kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipotulia katika kiti chake kulikuwa na pumziko limetolewa kubwa tu la muda la vyama vya siasa kufanya mikutano, akaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano. Lakini tunafahamu juhudi ambazo zimefanywa vyama vya siasa vya upinzani na chama tawala vikaja vikawekwa vikakaa pamoja na viongozi wake wanazungumza kwa pamoja kuhusu maendeleo ya kisiasa ya nchi yetu. Hayo yalikuwa ni mageuzi. Lakini akaona haitoshi, akaunda tume rais, tume ya rais ya kushughulika na swala la haki jinai, criminal justice. Imefanya kazi kubwa, imezunguka, na ukitaka kufahamu kazi iliyofanywa na tume ya kijinai vizuri sana, watembelee TBC. Mkurugenzi mkuu Dr. Ayub Roba amefanya kazi kubwa sana, amezunguka sehemu nyingi sana za nchi akifanya majadiliano na akisaidia wananchi, akichukua lile jukumu tunalosema la kuelimisha ili watu wajue haki jinai hasa ni nini. Ni jambo kubwa, kuna maoni mengi Watanzania wameyatoa na ile tume imekusanya, imechambua na kupendekeza vitu vingi. Haya ni mageuzi. Ndivyo ilivyo katika elimu. Tumewahi kuja na sera kadha wa kadha za elimu. Nakumbuka wakati miaka 80 iliwahi kutoka sera iliyokuwa kwenye tume ya Makweta, Jackson Makweta akiwa waziri wa elimu, ilipendekeza Kiswahili kitumike katika ngazi zote za elimu. Hapa katikati tuliwahi kubadilisha mifumo, lakini sera ya sasa hivi ya elimu ambayo imekuja kutengenezwa katika kipindi hiki chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, akimtuma kazi Profesa Mkenda, waziri wake wa elimu, kwa ambao mmeshaisikia, unaweza ukaona kwamba kabisa serikali imenuia kufanya mageuzi katika sekta ya elimu hapa nchini. Kwenye uwekezaji, ripoti kwamba foreign direct investment ya Tanzania inaongezeka ni unaamua tu usome kwenye gazeti gani au taarifa gani. Hata sasa hivi ingia tu, juzi tu imetoka tena nyingine. Ripoti za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kila zikitoka imeongezeka. Lakini rais amekwenda mbele zaidi, ameunda wizara maalum kabisa chini ya Profesa Mkumbo, Kitila Mkumbo, inayoshughulikia mambo ya uwekezaji. Na katika siku si nyingi mtaisikia ikizungumza jambo fulani kubwa. Lakini rais pia amekwenda hatua nyingine zaidi. Bunge limepitisha sheria ya kuunda tume ya mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masuala ya uchumi, sekta ya uchumi katika nchi yetu inaangaliwa kwa umakini mkubwa, chini yake yeye akiwa mwenyekiti wa hiyo tume na makamishna wake, ili kazi ifanyike kwa uhakika na yapatikane mageuzi yanayoeleweka. Katika upande wa afya, ukimsikiliza waziri wa afya Ummy Mwalimu ndio utaelewa. Hivi sasa tumefika mahali ambapo zile dawa zinaitwa dawa za msingi katika zahanati, vituo vya Afya na hospitali zetu zipo, na utaratibu wanaotumia sasa hivi, kila hospitali inakuwa na dawa zake, alafu ina bajeti yake. Zikipungua, sio zikiisha, inaagiza kutoka MSD, Medical Stores Department. Dawa za maumivu, dawa za matatizo kama za antibiotiki, dawa za kusaidia kina mama wajawazito, dawa za matatizo ya watoto yaliyozoeleka. Zote hizo sasa hivi si jambo la kushangaza. Hali kadhalika vifaa tiba, na sasa inakuja bima ya afya kwa wote. Kwenye kilimo nadhani mmesikia Better Tomorrow ambayo pia imekuja na mpango wa vijana wa kufanya kilimo kiwe cha biashara. Kwenye rebuild, kwenye ujenzi mpya wa taifa au kujenga taifa upya, rais wetu katika eneo hili ana mambo ameyafanya. Hizi 4R za hii falsafa zina kitu kimoja, ni lazima zitekelezwe na ziwe na matokeo, ndio tuione maana yake. Vinginevyo linaweza kubakia kuwa ni somo zuri la darasani. Sasa angalia kwenye rebuild, nimetoa vitu vichache tu kama mifano. Rais mwenyewe tumemaliza tatizo la Uviko, akafanya kazi kubwa ya kutengeneza filamu ya Royal Tour. The Royal Tour imeongeza watalii kwa kiwango ambacho hatukuwa tumekitarajia kabla. Jana nilikuwa naongea na watu wa Ngorongoro pale, wananiambia ikifika majira mazuri ya kupokea watalii, Ngorongoro wanapokea wageni 1500 kwa siku. Na ndivyo ilivyo, nenda Serengeti, nenda Tarangire. Tuna mbuga za kusini huku bado hazijachanganya, lakini huku Manyara wapi, ndio mwendo huu. Kwenye infrastructure, hadithi ya reli, bandari zetu, viwanja vyetu vya ndege, waandishi wa habari mnazijua, wala sina cha kuongeza. Ufufuaji wa shirika letu la ndege Air Tanzania kwa mara ya kwanza sasa na ndege ya mizigo kubwa. Ufufuaji wa shirika letu la reli ambao sasa injini imeshaingia moja na mabehewa, mnavielewa vizuri sana. Hali kadhalika kwenye nishati, kwenye barabara. Kwenye barabara kuna kitu bado Watanzania hawajakikamata vizuri sana. Rais alishakizungumza. Alizungumza siku moja akasema kuna jaribio lilifanyika Zanzibar la kujenga barabara fulani maalum sana. Na hizo barabara akatoa wito kwamba huku Tanzania bara pia ifanyike kazi. TARURA waliipata hiyo teknolojia, wameijaribu Dodoma na wanaendelea na majaribio mengine. Ni teknolojia mbadala ya kujenga barabara ambayo huweki lami, lakini ule udongo ukishatengenezwa, ile kemikali inapafanya panakuwa pagumu kiasi kwamba ukileta ile gari la kukwaruza hivi linatoa cheche. Ni gharama nafuu. Ukijenga ile zile barabara zetu za changarawe zile, mvua ikinyesha mara moja mashimo yanatokea, hii haipo. Rais wetu anazungumzia reforms, mageuzi, unakuja na kitu kipya. Kwa hiyo pale ambapo tunaweza kujenga lami tunakwenda kumalizia ngine. Bado tuna nchi yetu tumejenga barabara sana, lakini bado kuna mikoa asilimia zaidi ya 90 ya barabara zake zinahitaji kuwekwa lami. Hizi zinaweza kupona kwa kutumia teknolojia hii. Kwenye diplomasia na siasa za kimataifa, sasa hivi mambo mawili ukitaka kuyapima, tunapokea ugeni kiasi gani kila baada ya muda gani katika nchi yetu. Angalia viongozi wa nchi wanaokuja. Lakini jingine ambalo si rahisi sana kulijua ni kufurika kwa mikutano katika miji yetu ya Arusha, Dar es Salaam na Zanzibar, kitu ambacho tulikuwa tumeshapumzika wakati fulani. Ukiziangalia hizi R4 zina sifa tatu: zinashikamana, zinashirikiana na zinasaidiana. Ziko interrelated, interconnected, zinahusiana, hakuna inayomwachia mwenzake. Ukiangalia taifa la watu wastamilivu, kwa hakika watakuwa na maridhiano. Watu hao watafikiria kuwa na reforms au mageuzi, na watu hao mwisho wa siku watalijenga taifa lao. Kwa heshima ya muda tuishie hapo. Huyu ndio rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametuletea falsafa ya maneno manne. Asanteni sana.